Bwana, tayari mnyama Simba anakata tiketi ya kuendelea raundi inayofuata kombe la Azam Sports Federation Cup, mabingwa wa zamani hawa wa kombe hili la FA kwa lugha nyingine. Sura hizi zilizokaa hapa ni mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba, lakini Simba akiwa katikati, manake yeye ndo mwenye hii shughuli yake leo, ambaye tayari ameng'ara vizuri kabisa akiwa anawasogelea wenzake. Huyu ni Makonde, huyu anampenda Chasambi kuliko unavyofikiri wewe. Huyu alimchagua Chasambi badala ya Chama. Bwana, wewe ndo mwenye shughuli yako. Kwanza nataka uniambie umeridhika na ulichokiona hapa. Jina lako nani?
Mimi naitwa Ndonya kama kawaida yangu Ndonya. Hilo lolo jina natumia. Naitwa Ndonya Mashina Undertaker. Yeah.
Nataka uniambie umeridhika na ulichokishuhudia leo, goli 4-0 dhidi ya Tembo FC kutoka Tabora Nzega.
Mimi nimelizika sio leo tu. Ili kila siku nitaongea na nitarudia kila siku. Nimelizika baada kuona makocha wanaojua kufundisha timu wako Simba. Nimelizika. Mchezaji hata kama hajui kufunga atajua kufunga endapo hana kiburi. Mfano kama leo mtu kama Kobla, huyu jamaa anaonesha mchezaji ambaye ana akili ya uchezaji. Yaani kwa leo tu nimemuona kwamba yule mchezaji ana akili ya uchezaji kwa sababu penye nafasi ya kutoa pasi anatoa pasi. Nafasi ya kufunga anafunga. Ila wale waliopita kuna kitu ambacho walikuwa wanakosea, nafasi ya kutoa pasi wanaforce wafunge, mwisho wa siku mpira wanauharibu. Ila huyu Kobla yule jamaa atatufaa sana. Ana akili ya mpira na sio mchoyo.
Kwani Simba kuna mchezaji anaitwa Cobra?
Hey, umpati? Haujamjua? Haujamjua?
Mimi namjua Fred Michael.
Ndio Kobla mwenyewe.
Ndo Cobra yule.
Huyo jina Kobla jina lake.
Mungu nyinyi. Kwa hiyo bwana, kwa Fred Cobra umeridhika naye?
Mpira wa bongo bwana.
Nimelizika naye.
Hajafunga lakini hapa.
Licha bila kufunga. Ile assist peke yake aliyoitoa assist tu nikajua kwamba huyo ni mchezaji. Kwa sababu pale kuna wengine wanatamani kufunga wenyewe. Wanaforce wageuka wafunge, ndio siku Simba inakosa magoli. Sasa kaangalia kwa mimi siwezi kufunga. Yule ana nafasi ya kupiga, anaangalia goli liko wazi. Sawa, nimpe yule afunge. Na kweli kafunga.
Au sio? Kwa hiyo nataka niambie umeridhika naye. Vipi kwa Jobe?
Jobe bado. Bado. Inabidi nimwangalie tena bado. Yaani licha kufunga goli, yaani kama vile ana papala fulani hivi.
Sikafunga goli hapa.
Yaani hajatulia. Ila yule nani Kobla akatulia.
Cobra katulia.
Yeah.
Sasa nataka unipe tathmini yako kabla sija kwa mshikaji wa Yanga na kumalizia mshikaji wa Yanga hapa. Nataka uniambie Fiston Kalala Mayele, Yanga ameshamla mtu wao jana, wamejiziba pengo lao. Kwa Simba unafikiri Jean Baleke na Moses Phiri hawa walikuja wawili ndio wanakwenda kuziba pengo lao? Kwa pengo la Phiri alipo na Baleke.
Wanaweza wakaziba au wasizibe. Tutaangalia mechi zinazokuja. Kwa sababu hii mechi ilikuwa ngumu lakini sio ngumu kivile. Kwa sababu tulicheza naye kidogo japokuwa Tembo jina tu, lakini daraja lao liko chini. Tutaangalia mechi ambazo zinazokuja. Wana uwezo gani? Sawa. Unakutana na kina Mtibwa na kina Prison na kina nani, sawa. Wana uwezo gani wa kufunga, wana uwezo gani wa kucheza, watasaidia nini? Lakini kwa leo kwa kile ambacho ametumia yule Kobla, sawa? Ametumia akili ya mpira. Yaani kama kwa vile basi yule ni mchezaji mzuri.
Kabisa.
Yeah.
Chasambi vipi?
Hiyo ndio sina pamoja wangu hiyo.
Bwana
Yaani ukizungumzia Chasambi yuko hapa.
yuko hapa.
Ndio maana viongozi hapa nikamwambia viongozi akimsajili yule, roho yangu itasafika sana. Unasafisha roho yangu.
Hata akiondoka Chama fresh tu.
Leo kesho aende tu.
Bwana mzee Mashuka, tayari ndugu zako na wao wamewafuateni huko mbele kwa mbele, na wao wamekata tiketi tena, wameenda hatua inayofuata wao 4-0, nyinyi 5-1 jana hapa.
Naam.
Nataka uniambie kama shabiki wa klabu Yanga mtani, wewe ulichokiona vipi? Wenzenu mambo mazuri au bado unaona wanaungaunga?
Wamejitahidi kwa wameonyesha kiwango chao. Ujue kwamba kitu kimoja, ukicheza na timu kubwa unaonyesha kiwango chako ambacho kwamba kinani. Kwao wamekutana na Tembo ambao ni kubwa. Kwa kiwango walichokionyesha ndo kile. Kwamba wameishia pale, walitamani kushinda goli 5 kama Yanga lakini imeshindikanika. Ila mimi naweza nikasema kwamba kwa sisi tunaweza tukaongelea wachezaji wao kwa sababu tayari tushawaona.
Kwamba
Ila wao hawezi kuongelea wachezaji wetu kwa sababu hawajawaona. Umeona tofauti yetu?
Tofauti hiyo
Tofauti ndo hiyo hapo kwamba sisi wachezaji wetu hajaonekana hata huyu.
mmoja
Kwa sababu ukiangalia kikosi kilichocheza jana, Zawadi Mauya akapiga center half namba 5.
Kazi hiyo.
Ushaelewa? Alafu angalia wachezaji walo Mkude kamaliza 6 mwanzo mwisho. Alafu ndo ikawa hivyo, wachezaji ambao walikuwa na watu tulikuwa tunajua tutegemea kwamba kucheza hawakuwepo kabisa hata sabu. Wamekaa watu wengine under 20 ndo wamecheza mechi ya jana. Kwa sasa wao wameweka full mkoko. Ndio uangalie kwamba timu kubwa ni ipi alafu na timu ndogo ni ipi. Kwa hiyo ukiangalia ukifananisha da Yanga Afrika na Simba unaona kabisa kuna ni mafuta na maji. Ushaelewa? Kwa sababu ukimwangalia Jobe kama Jobe, mimi nasema hivi yule Masai wamefeli.
Kumbe ni Masai.
Yule Mmasai sema tu amempa jina la kwamba ametoka sui wapi wapi huko, lakini yule pale katoka Umasaini.
Pa. Wale Masai wale ambao kuna clip inatembea wanapiga watu fimbo.
Wale wa Masai kuna umeona vurugu ya leo Sasa walimkuta katika nani kama yale ya utalii yale, alafu ndo wakamchukua akasema kwamba wewe unaweza, kwa sababu waliona anapiga piga mchanga hivi dana dana yeye.
Kumbe hamna kitu.
Kwa hamna kitu. Hamna kitu.
Kwa pale wamepigwa.
Yani kama wanategemea kuchukua ubingwa kwa staili hii au FA kwa wachezaji hawa, bado kabisa. Mimi nasema bado, yani bado mpaka wasajili.
Bado.
Hawajasajili bado.
Kaja Fred Michael pale ananiambia Cobra kapiga assist hapo jamaa, andoja anamsifia.
Nani? Ujue kuna vitu huwa napenda sana kuviongea. Mchezaji anapokuja akitoka Zambia, akija hapa Tanzania, anakuwaga sio mchezaji ambaye atatisha sana. Kwa sababu mchezaji ambaye alikuja anataka kutisha alikuwa ni mmoja tu, nao wakamfelisha, ambaye alikuwa ni Moses Phiri. Lakini wote waliotoka Zambia wakaja hapa, hakuna mchezaji kwamba yani mmoja tu ndo kidogo afadhali mpaka, ila bila yeye, kwa sababu yule ndo Simba yenyewe. Kwamba na ndo maana Chama kawasamee.
Unamzungumza Chama hao.
Ushaelewa? Ndo maana Chama kawasamee, akasema nimewasamee narudi.
Chama ndo kaisamea Simba.
Yani Chama ndo alikuwa amewafungia Simba. Yaani kwamba mpaka tatizo liishe, kwa kawasamee.
Utapigwa wewe.
Mimi siwezi kupigwa. Kweli mimi naongea kweli. Yaani kwamba yani
Itakuwa kapagawa huyo.
Unataka paga?
mimi nasema hivi, yani
Hayuko sawa.
Hayuko sawa?
alivyowasamee sasa ndo yani
Endelea tu, lakini hayuko sawa.
Hayuko sawa?
alivyowasamee sasa,
Kuna mushkeli kidogo hapo.
Kuna mushkeli.
Nimeuona.
alivyowasamee ndo sasa kwamba sasa wamepumua. Kwa sababu sasa hivi
Hapo kuna mushkeli kidogo hapo.
Kuna mushkeli kidogo.
Yaani kama gari chacha njia.
Umeuona?
Gari chacha njia.
Gari Gari imejia.
Maana hapo gari imeacha njia. Kwa sababu haiwezekani taasisi eti taasisi ilivyo kama Simba.
Ifungiwa na Chama.
Yaani sio Tanzania mpaka duniani anajua. Sawa? Yaani ukizungumzia Simba mpaka dunia inajua kwamba Simba ni timu gani.
Acha watu
Alafu haja sumbue mtu mmoja tu.
Chama si star unaambiwa huko.
Hebu ngoja nataka nimuulize swali.
Ana ustaa wapi?
Unamuuliza swali.
Katika ile kesi walikuwepo watu wangapi? Kwenye ile kesi ya Chama walikuwepo watu wangapi?
Kina Kapama.
Lakini Kapama amempeleka wapi?
Achap kwa safari.
Ndo ujue sasa kwamba ndo maana nakwambia Chama kawasamee.
Kapama kasamehewa, lakini kaomba kuondoka.
Kwa
Kaomba kuondoka Simba kwa sababu amejua nafasi hapa mimi sina. Sawa, naomba niondoke Simba. Chama ameomba msamaha. Na msamaha wake amepewa masharti mawili.
sharti la kwanza.
Sharti ya kwanza, hamna kuisumbua Simba.
Shahidi wa kwanza.
Taki mauzauza. Yaani kama ukubali na anachotaka kocha.
Alikuwa anasumbua maana Simba kumbe.
Yaani yule alikuwa anasumbua kipindi hicho, alikuwa anasumbua. Kisa hivi amekuja mtaalamu pale, kocha mwenyewe hawezi kusumbua.
Jambo la pili.
Kwanza akubali masharti ya kocha. Anataka nini akubali.
Jambo la pili.
Jambo la pili, hamna kukasirika kasirika pale sasa hivi.
Alikuwa anakasirika kumbe.
Kwa kitu kidogo nakasirika, umekuwa upande wa pili.
Huyu ajui. Huyu ajui.
Hajui kitu gani? Mimi ndo najua, mimi ndo mwenye Simba yangu
Au
Mimi nasema hivi, unaweza kama mwana Simba lakini hujui kinachoendelea.
najua. Mimi ndo mwenye Simba yangu najua. Wewe jua habari ya kuzima umeme na kuwasha umeme.
ndo najua.
Ndo anajua hawa, kuvaa vichupi ndio anajua hao.
Yaani bwana kumbe mambo yenu nyinyi kusema umeme kwa na kuvaa vitu vya ndani.
Lazima aseme hivyo kwa sababu ndo upe wake umeishi hapo. Ila mimi nasema hivi, kama anategemea kwamba kwa wachezaji wale waliowasajili waje wape mabadiliko, bado uwezo ukamwacha Chama, uwezo ukamwacha Baleke, ukamwacha Moses Phiri, afu Baleke top scorer wa Simba, alafu goli 8.
Bado. Goli 7 kaondoka. Goli 8, yes.
Sasa ana goli 8, unakuja unamuacha, unasema kwamba hawezi.
Hatumtaki mchezaji goli 8 sisi.
Ni maana kwamba kitu kimoja kwa ina maana wanaanza na moja.
Tunamtaka mchezaji mechi 7 goli 10.
Ndio mnataka.
Tunamtaka sisi.
Ndio huyo Cobra.
Umeona yule? Pa Omar Jobe. Mechi moja goli 1. Unamkuta nani? Kobla. Mechi moja sisi moja. Sio mchezaji unakuwa tu uwanjani ukipiga kimbia kimbia kusukuma watu, wewe mlevi.
Mimi namwambia hivi, yule si ametoka Zambia alikuwa ana magoli sijui 10 na ngapi? Hapa sasa ni bonga kutaboko.
Wako. Pale uchawi hamna.
Hapa
Tumesafisha kwa wachezaji wa chawi mpaka viwanja. Umeona chileo hichi? Hichi kimesafishwa.
mimi nimemaliza kwa staili hiyo hapo, anamkuta boko.
Kwanza tumeanza kwenda msikitini na kanisani. Tumesali kanisani, tumesali msikitini. Tukasafisha uwanja wote. Leo ampigwa mtu 4. Mechi inakuja Fabrice Ngoma ndani, akina Kibu ndani. Atapigwa mtu 10 hapa. Mtakimbiana hapa.
Tutakimbiana.
Hebu ngoja kwanza. Hivi huu uwanja wanautaka au hautaki?
Wewe. Kwa hiyo mchezo wetu mchezo wapi?
Uwanja mnauleta.
Kwa sababu alisema kwamba anatafuta uwanja.
Haya.
Je, huu anautaka au hautaki?
Sasa hata kama hatutaki, sisi sio wenyeji. Mwenyeji anakuambia tukacheze Azam, utakataa? Huwezi kukataa. Sasa dawa yake ndio hiyo. Tushapiga dua kila kitu.
Au sio?
Madudu yote tushangoa.
Koko mechi na Azam hapa.
Sasa mimi.
Popote.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.